Katika taarifa ambazo wanasimba tumeumia mpaka sasa hivi ni kuondoka na wazo wetu Mohamed Hussein Tshabalala. Mpaka sasa hivi tunajiuliza maswali mengi sana kulikoni. Na mbaya zaidi kinachotuuma sisi mashabiki ni taarifa kuenea kwamba anaenda upande wa pili kwa watani zetu. Je, viongozi wetu wamekubali vipi Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amedumu ndani ya Simba zaidi ya miaka 10? Wamekubali vipi kuondoka na kumwachia aende upande wa pili? Na hiyo sio hiyo tu, unajua mpaka sasa mwandishi tumeshindwa kuelewa hatima yetu sisi mashabiki, kwa sababu viongozi wetu wamekaa kimya. Yaani hatujui nini kinaendelea ndani ya klabu yetu. Mwisho wa siku mara huyu anaondoka, wachezaji wetu muhimu wanaondoka.
Unadhani kuondoka kwa Mohamed Hussein, unadhani kuna nini ndani ya Simba? Mpaka mchezaji nguli kama huyu, lakini pia mchezaji ambaye anaonekana bado ana uhai, ni tegemezi kwenye timu, anaomba kuondoka, na tena taarifa hiyo tumeona ameitoa yeye, sio club.
Mwandishi, labda kitu ambacho na mwandishi unapaswa utambue kwenye nchi ya Tanzania Mama Samia ambayo tunaishi, hamna beki namba 3 zaidi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo tutazungumza tuwezavyo, lakini kiukweli ukweli lazima tuseme ukweli, hamna beki namba 3 zaidi ya Tshabalala. Hiyo panga pangua. Sasa kitu ambacho mimi najiuliza, viongozi wa Simba wamekubali vipi Mohamed Hussein kuondoka ndani ya klabu ya Simba? Na wakati hicho wameshajua walimleta Valentin Nouma kama mbadala wake, wamemruhusu kuondoka. Haya, Mohamed Hussein tena wamemruhusu kuondoka. Ina maana hii Simba sasa hivi inatakiwa watafute wachezaji wawili ambao wanakuja ndani ya Simba kama kucheza kama namba 3. Je, wasipoingia kwenye mfumo itakuwaje? Kwa hiyo yote kwa sisi lawama zetu zinaangukia kwa viongozi wetu. Kitu kingine labda kwa mwandishi wa kitu kimoja. Mohamed Dewji Mo naye anapaswa ajitathmini. Kwa sababu tumemkabidhi ile timu, lengo timu ifanye vizuri. Sisi mashabiki jukumu letu ambalo alituambia ni kushangilia na kuzomea. Sasa tunavyoona kikosi kinazidi kubomoka, wachezaji wetu muhimu wanazidi kuondoka, sisi tumuulize nani? Mpaka sasa wanachama na mashabiki wa Simba hatuna wa kumuuliza nini kifanyike, kwa sababu tukizungumza baadhi ya wanachama wanatishiwa, wanafanyaje, mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa mpaka sasa hatujui wanachama wa Simba tufanye nini ili wote kuinusuru klabu yetu. Mambo
Kuondoka kwa Mohamed Hussein unaona kunaleta pengo gani ndani ya Simba?
Pengo ni kubwa of course mwandishi, lazima tuongee kweli. Yaani mimi sio, yani hilo halifichiki. Kuondoka kwa Mohamed Hussein ni pengo kubwa kwa sababu kwanza Mohamed Hussein lazima utambue ni mchezaji mkubwa sana. Na amecheza ndani ya Simba kwa mafanikio makubwa sana. Na kiwango chake kipo pale pale. Yaani Tshabalala hajawahi kupungua wala kiwango chake hakijawahi kushuka. Tshabalala ni yule ambaye tunamfahamu. Sisi kinachotuuma upande, yani kinachotuuma si mbaya zaidi. Anaenda upande wa pili ambako kwa watani zetu. Hicho ndio kinatuuma. Je, viongozi wa Simba wamekubali vipi? Kama hela hamna, mkituambia hela hamna, sio wanachama tungejua cha kufanya nini tumbakishie Mohamed Hussein. Je, kesho na kesho kutwa anatotea mchezaji ambao wale kama Adizana kina Jobe, wakina nani, wakina nani, Babaka Balolosa sijui nani, hata wachezaji ambao hawaeleweki. Unamwacha mchezaji muhimu kama Mohamed Hussein Tshabalala. Hilo ni pengo kubwa sana kwa sisi mashabiki wa Simba. Kiukweli tumeumia sana, yani tumeumia sana. Mimi mpaka natamani kulia mwandishi wa habari. Taarifa zimenishikitika sana, yani mpaka natamani kulia. Nisijui nifanye nini.
Kwa hiyo kinachokuumiza zaidi wewe ni kutoka Simba kwenda Yanga.
Mimi kinachoniuma nikisikia taarifa Mohamed Hussein anaenda Kaizer Chiefs, kama taarifa ziko zimeenea, binafsi nisingeumia. Ningejua labda amepata maslahi zaidi. Lakini kinachoniuma anaenda upande wa pili ambao kwa watani zangu wamenifunga mara 5 mfululizo. Yaani bado na maumivu ya kufunga mara 5 mfululizo. Bado na maumivu ya kubomoa kikosi changu tena. Je, viongozi wa Simba anafanya nini? Mo Dewji tunasema tajiri wetu anafanya nini? Kama timu ameshinda aseme basi tuangalie mwekezaji mwingine. Wenye siku hizi mpira ni pesa. Na Tshabalala hawezi kubaki pale, abaki pale, wewe unampa hela kidogo. Alafu mwisho wa siku anafanya kazi kubwa sana, wewe unampa hela kidogo. Lazima aondoke hata kama ningekuwa ni mimi. Mpira ni pesa siku hizi.
So unaweza kusema kwamba huenda Mohamed anaondoka kutokana na pesa ambayo ameshindwa kulipwa ndani ya Simba.
Mimi of course ninachoamini kwa sababu Mohamed Hussein amecheza ndani ya Simba muda mrefu sana na kwa mafanikio makubwa, pia ni nahodha wetu. Binafsi naamini kwa 100% kilichomfanya Mohamed Hussein aondoke ndani ya Simba ni maslahi yake binafsi. Inawezekana viongozi wameshinda kumpa staki zake ambazo alikuwa anazihitaji.
Kawapa thank you nyie.
Tumeumia sana mwandishi. Mwandishi tumeumia sana. Tumeumia sana.
Wanakuambia Mohamed Hussein ni kijani na njano.
Na kama kuna shabiki wa Simba anafurahia kuondoka Mohamed Hussein, naye anapaswa ajitathmini. Kwa sababu huyu sio shabiki, atakuwa sio shabiki wa Simba. Hakuna mtimu ambaye hataki kuwa na Mohamed Hussein Tshabalala kwenye nchi. Mohamed Hussein ni beki namba 3 athiria. Ambako unampata, yani yupo mmoja tu, labda ndio utapata wengine hao wanakuja kuja kina Gadi ile kina nani, lakini Mohamed Hussein yupo kama pale, yani yeye amesema yeye top yupo pale. Na sidhani kama kuna klabu ambayo yote ambayo labda basi mwandishi, hebu niache kwanza mwandishi. Binafsi nimeumia sana mwandishi.
Bwana pole sana.
Nimeumia sana.